Zitakuwa bayana siri.
Nilipokuja na Sheikh Omari hapa tukashauriana, nikamwambia safari hii inshallah nitakuletea kigogo. Huyu ndiye kigogo, kigogo wa Mashia wote na mawahabi wote ni huyo hapa. Sisi tunapozungumza tunazungumza kwa nadhara zao na ishara zao. Kabla sijamkaribisha shekhe langu Sheikh Said Jafar, vile vile nimefuatana na Al-Habib kaka yangu ambaye pia ni katika walimu waliofundisha Alifu B, wakatupatia njia za kufika mpaka leo tukafika hapa, naye si mwingine Al-Habib Sharif Afdal, Sheikh Afdal tuko naye hapa, ambaye kwamba ni imamu wa Masjidi Jamia kule Kiteto. Tumetoka nao kutoka Lamu Mambrui pale kwa ziara ya Al-Habib Said, Al-Habib Sharif Said Albib, na ziara ya Al-Habib Muhammad Albib, ziara ambayo ilifana sana mwaka huu, ziara ambayo ilikuwa kubwa sana, haijawahi tokea. Baada ya kule nikawaambia ndugu zangu, kuna hadhara kubwa ambayo nimewaalika mimi kama mwenyeji. Mimi sasa nimekuwa mwenyeji Dodoma. Sheikh Mustafa inshallah tuko pamoja, na pengine yale mazuri utanifanyia inshallah ya kunifanya niwe mwenyeji kamili. Kamusi nazo. Mwenyezi Mungu atubarikie sote inshallah, atupe afya sote inshallah, atufungulie mambo yetu yote inshallah, na wale waliotangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu awarehemu, awakunjulie makaburi yao, atie nuru katika kaburi zao, na sisi Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut inshallah. Ndugu zangu, jambo ambalo tumelifanya leo hapa ni jambo kubwa sana, na mambo kama haya ndiyo mambo yatakiwa yaigwe. Tumeyatupa mambo kama haya ya kuwakumbuka wazee wetu waliotangulia. Leo Sheikh Omar ameweka kikao hiki kwa ajili ya kumkumbuka shekhe lake mlezi Sheikh Ahmad bin Zubair, Mwenyezi Mungu amrehemu. Hili ni jambo kubwa, ni jambo zuri ambalo natakiwa tuige, tuyafanye mambo kama haya ya kuwakumbuka wazee wetu na mashehe zetu wema waliotujenga mpaka tukawa watu. Leo la kusikitisha kwamba tunaogopa mpaka kuwatangaza wazee wetu, tunaona haya mpaka kuwapelekea Fatiha wazee wetu. Mambo kama haya ni mambo mazuri sana. Anatueleza Al-Imamu Ahmad katika kitabu kilioandikwa na Al-Mughni cha Ibn al-Qudama Al-Maqdisi, kitabu ambacho kimeeleza madhhab ya Imamu Ahmad, anukuu maneno ya Imamu Ahmad. Al-Imamu Ibn Qudama kwenye Al-Mughni mujalladi wa pili ukurasa wa 425 ananukuu maneno haya akisema, qala al-Imamu Ahmad, al-mayyitu yasilu ilayhi kulli shay'in min al-khair, maiti jambo lolote la kheri akifanyiwa lamfikia. Walianna almuslimina yajtamiuna wa yaqrauna alqur'ana wa yahduna limautahum min ghairi naqir fakana ijma'an. Asema kwamba na Waislamu wanakusanyika. Haya maneno yanataja ni al-Imamu Ahmad ibn Hanbal kwamba Waislamu hukusanyika mahali wakasoma Qur'ani kisha wakawapelekea wazee wao na mashehe zao Qur'ani kama ile, na jambo kama lile ni jambo la ijmaa la maulama, kuonyesha mambo kama haya ni mambo mazuri. Watu wema wakifa kukumbukwa namna hivi. Ataja al-Imam Adh-Dhahabi kwenye kitabu chake Siyaru A'lami Nubala mujalladi wa 18 ukurasa wa 445 anamueleza al-Imam Abu Ja'far al-Hashimi, asema alipokufa al-Imam Abu Ja'far al-Hashimi, lazima nasu kabrahu, watu walikwenda kwenye kaburi yake wayabituna indahu, na wakalala kule wakakesha kwenye kaburi yake. Wanafanya nini? Yaktimuna alkhatamat, wanasoma mahitma, wanasomea mahitma, wanasomea khitma je kama ule, mpaka akasema qila innahu khatama alfu asharati Khitmatan 10,000 khatmatan, kasomewa khitma 10,000. Alfu ngapi? Zasomwa khitma kusomewa Alhabib Alsheikh Abu Jaafar Alhashimi, mwanachuoni mkubwa. Maulama wanakwenda kwenye kaburi na wanasoma Qur'ani khitma 10,000 kwa ajili ya kusomea. Wewe umemsomea ngapi babako? Umemsomea ngapi shekhe lako? Ikiwa kula Allahu tatu presha, kula Allahu tatu tu presha ida vipi? Kula Allahu khitma. Jamani, tuwakumbukeni wazee wetu ndugu zangu, lau si wao hatungekuwa hapa leo, lau si wao hii neema ya elimu na dini hatujaipata sisi. Lazima tuwakumbukeni wazee, tuwakumbukeni mashehe zetu ndugu zangu. Mambo kama haya ni mambo mazuri sana ndugu zangu Waislamu. Al-Imam Al-Baihaqi kwenye kitabu chake Sunanul Kubra mujalladi wa 4 anataja mlango babu qiraatul Quran inda al-qabri, kusoma Qurani kwenye makaburi, kuwasomea maiti Qurani kwenye nini? Kwenye makaburi baada ya kuwazika maiti. Tusiwasahau ndugu zangu. Asema, ananukuu maneno ya sahaba Ibn Umar, wastahaba Ibn Umar qiraatu al-Quran, amependekeza Sayyidina Umar Ibn Umar, Abdallah Ibn Umar kusoma Qurani baada ya kuzikwa maiti. Awwal surati al-Baqara wa khatimatiha, mwanzo wa surati al-Baqara na mwisho wake, maiti wasomewe Qurani kama zile, ili thawabu ziwapelekee maiti kama wale. Ndugu zangu, ndio mambo tuliyoyafanya hapa ni mambo mazuri mno, ni mambo ambayo kwamba thawabu zinawafikia maiti zetu kule. Wale leo kina Sheikh Ahmad Zuberi na wazee wetu wote na ndugu yetu Amira ambaye juzi tumemkosa, leo thawabu kama hizi inshallah zinawafikia wote, na Mwenyezi Mungu awatilie neema na baraka kwenye makaburi yao. Soma kitabu kidogo Riyadhus Salihin, kitabu kidogo sana ambacho ni kikubwa, lakini tunasema kidogo kwa sababu kimefahamika. Hakuna ambaye hana Riyadhus Salihin. Ukifungua Riyadhus Salihin, babu qiraatul Quran wal istighfar baada dafn, kumsomea maiti Qurani na istighfari na zote baada ya kuzika maiti zinafanyaje? Zinamfikia. Kwa hivyo vijana, wanafunzi na tuliohudhuria hapa, mambo kama haya tuyakamateni, tusiyawache. Haya mambo ni mazuri sana, wema waliotangulia walifanyiwa. Al-Imam Ibn Taymiyyah, nimalizie na yeye ili nipate baraka zake. Imam Ibn Taymiyyah alipofariki, hitma alizosomewa ni nyingi, laki hazina hesabu, zapita laki na kuendelea. Tena anayosema maneno hayo ni mwanafunzi wake Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya mujalladi wa 13 ukurasa 115, babu wafati Sheikhul Islam Ibn. Kifungua mlango utapata vitu vingi pale ndugu zangu. Kwa mambo kama haya ni mambo mazuri tuliyoyafanya hapa. Tunampongeza Sheikh Omar kwa hili, na nyote mliohudhuria, Mwenyezi Mungu awajaze kheri inshallah, awalipe mazuri. Na vile unavyomfanyia mzee wako mazuri, na wewe ukifa utafanyiwa gani? Hivyo ndivyo inavyoenda. Ukifanya mazuri kwa mzee wako, kwa shehe lako, na sote tukiondoka watoto wetu watatufanyia mazuri. Hapa ndugu zangu, nachukua nafasi hii thamina, fursa dhahabia kumuinua shekhe langu Sheikh Jaafar Al-Habibi Jaafar Sharifu Jaafar bin Alawi bin Muhammad As-Saggaf. Aje hapa inshallah, nakwambia Said Jaafar, hapa ni kwako. Ikiwa mimi mtoto wako, hapa ni kwangu na wewe ni kwako. Karibu sana. Waislamu wa Dodoma wana hamu kukuangalia, wana hamu kukusikiliza kwa elimu yako na baraka zako. Falyatafadhal mashkuran wa maajuran.